Bwana, wakati Yanga wakiwa nchini Mauritania kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, bwana, tuwatazame Yanga kwenye rekodi kwenye michuano hiyo ya kimataifa ikiwemo pia ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, historia kwa upande wa klabu ya Yanga, Yanga maarufu kama Yanga Africans ni moja kati ya klabu kubwa na kongwe nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Klabu hii imekuwa ikishiriki mara kwa mara kwenye michuano ya kimataifa inayoandaliwa na shirikisho la soka Afrika CAF, ikiwemo kombe la klabu bingwa Afrika, sasa CAF Champions League na michuano mingine ya CAF kama kombe la shirikisho Afrika. Yanga ilianza kushiriki michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika mwaka 1969 ikiwa ni klabu ya kwanza kutoka Tanzania kushiriki mashindano hayo. Sasa kwenye rekodi za kushiriki mashindano hayo na ufanisi kwenye michuano hiyo, bwana, mwaka wa kwanza wa ushiriki kwa Yanga ilikuwa ni mwaka 1969. Yanga ilishiriki kwa mara ya kwanza lakini ikatolewa katika hatua ya mwanzo kabisa na St George kutoka kule nchini Ethiopia. Hatua ya juu zaidi kwa Yanga kufika, Yanga haijawahi kufika fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika, lakini imekuwa ikifanikiwa kufika hatua ya makundi mara kadhaa. Yanga ilifanikiwa kufika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza katika historia yake mwaka 1998. Rekodi ya ushindi wa michezo ya CAF Champions League, Yanga imekuwa na ushindi muhimu dhidi ya vilabu vikubwa, lakini bado haijawahi kushinda taji lolote. Rekodi ya jumla ya kushiriki michuano ya CAF, wana CAF Champions League kwa upande wake, Yanga imekuwa ikishiriki mara nyingi ikiwa ni timu yenye mwendelezo mzuri kutoka Tanzania. Lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, rekodi bora zaidi ya Yanga kwenye michuano ya CAF ni kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2022-23 ambapo walipoteza dhidi ya USM Alger ya Algeria. Na nikukumbushe, hii fainali ilichezwa mara mbili. Mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga walikubali kichapo cha goli 2-1. Lakini kwenye mchezo wa marejeano kule Algeria, Yanga walishinda goli 1-0, goli likifungwa na Shaban Juma kwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo hiyo ndio hatua kubwa ambayo Yanga waliweza kuifika kwenye michuano hii ya kimataifa hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tuziangalie changamoto na mafanikio ambayo Yanga pengine wameyapitia kwenye michuano hii. Bwana, changamoto ya kwanza ni ushindani mkali kutoka kwa vilabu vikubwa vya Afrika, lakini pia ukosefu mkubwa katika hatua za juu na matatizo ya kifedha kwa vipindi kadhaa vimeathiri uwezo wa Yanga kufanikisha malengo yake. Mafanikio, Yanga imekuwa mfano wa klabu inayopambana kwa juhudi kubwa na imejijengea jina kubwa kwa kuweza kuonyesha ushindani mkubwa kwa baadhi ya vilabu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ikiwa na mabadiliko makubwa ya kiufundi na kiutawala katika miaka hivi karibuni, Yanga imeonyesha uwezo wa kuendelea kuimarika na kuwa mshindani wa kweli katika michuano ya kimataifa. Rekodi ya Yanga kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na rekodi ya kushiriki michuano hiyo, bwana, Yanga ni moja kati ya klabu ambayo imeendelea kuonyesha makubwa sana kwenye michuano hii. Na sasa ambavyo tunazungumza ni kwamba Yanga mpaka sasa tayari wako kwenye zile hatua za kuweza kutinga hatua ya robo finali kutokana na aina ya kundi ambalo wako nalo mpaka sasa, kwenye kundi ambalo tayari Al Hilal kutoka nchini Sudan ndio ambao wanaongoza kundi hilo, wakati Yanga wao wakiwa nafasi ya tatu kwenye kundi, lakini bado nafasi ya kuweza kusonga hatua ya robo finali ikiwa ni kubwa zaidi. Sasa tulitazame pengine kombe ambalo Yanga wanalishiriki kwa sasa. Thamani ya kombe klabu bingwa barani Afrika likoje? Bwana, kombe la klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League ni moja ya mashindano yenye hadhi kubwa zaidi katika soka la Afrika likilinganishwa na michuano mingine ya vilabu barani. Thamani yake inatokana na pesa za zawadi, umaarufu wa mashindano, faida kwa klabu zinazoshiriki na fursa za kimataifa zinazotokana na ushindi wa kombe hilo. Bana, shirikisho la soka Afrika CAF limeongeza zawadi za fedha kwa ajili ya klabu bingwa Afrika katika miaka ya hivi karibuni ili kuvutia ushindani mkubwa na kuinua kiwango cha soka barani Afrika. Bana, hadi sasa zawadi zifuatazo zimetajwa kwa washiriki wa hatua mbalimbali. Bana, bingwa atajinyakulia dola milioni 4, bingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Ukitazama Yanga kwa namna ambavyo kwa sasa wanaendelea kupambana ili kuweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea, ikiwa ni malengo ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali, lakini ikiwezekana pia nusu fainali, ikiwezekana pia fainali na hatimaye kulichukua kombe, basi Yanga watajinyakulia kiasi cha dola milioni 4 ambacho ndicho ambacho watakabidhiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini mshindi wa pili kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika yeye atajinyakulia kiasi cha shilingi dola milioni 2. Kwa hiyo unaweza ukatazama ni kwa namna gani ambavyo kombe hili limeendelea kuwa na thamani kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo hatua ambayo Yanga mara kadhaa imekuwa ikifika, tunafahamu kwamba msimu uliopita Yanga waliweza kuondolewa na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama Yanga pengine wangeweza kuiondoa Mamelodi na kuweza kutinga hatua ya nusu finali na hatimaye finali, basi Yanga wangechukua donge hili ambalo kwa sasa linatolewa na chama cha soka barani Afrika CAF. Bana, hii inafanya kombe la klabu bingwa Afrika kuwa mashindano yenye zawadi kubwa zaidi ya kifedha katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Lakini umaarufu wa mashindano hayo, kufuzu kwa kombe la dunia la vilabu ni moja kati ya mafanikio ambayo timu inayapata kwenye kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Maana yake bingwa wa CAF Champions League huwa anapata nafasi ya kushiriki kwenye FIFA Club World Cup ambayo huongeza hadhi ya klabu kimataifa kutokana na zawadi kubwa zaidi za kifedha. Na tumeshuhudia mara kadhaa mafanikio ya Al Hilal yamekuwa yakikutanisha na baadhi ya vilabu kama Inter Milan, Barcelona, Real Madrid, na msimu huu pia tumeona draw namna ambavyo ilivyo. Tumeona Mamelodi Sundowns pia wakipangwa na vilabu vikubwa, tumeona Inter Milan, lakini Real Madrid, Barcelona ni moja kati ya vilabu ambavyo pia vitashiriki kwenye kombe hili la dunia kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo unapolichukua taji la kombe la klabu bingwa barani Afrika, maana yake tayari unakata tiketi ya kuweza kucheza michuano hiyo mikubwa ya kombe la dunia ngazi ya vilabu. Lakini matangazo ya kimataifa, mashindano haya yanarushwa katika nchi nyingi za Afrika na ulimwengu, yakiongeza thamani kubwa kwa vilabu kupitia matangazo na ufadhili. Faida za kibiashara pia kutokana na kombe hili la klabu bingwa barani Afrika bwana ni mapato ya milango. Vilabu hushuhudia ongezeko kubwa la mashabiki wanaohudhuria mechi hasa katika hatua za makundi na fainali. Lakini pia kwa upande wa udhamini, ushiriki na mafanikio kwenye michuano hii huongezeka thamani ya udhamini wa klabu. Mauzo kwa upande wa wachezaji pia, vilabu vyenye mafanikio mara nyingi huweza kuuza wachezaji wao kwa thamani kubwa zaidi kwa sababu ya kuonekana kwenye jukwaa kubwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, hususan pale ambapo unafanya vizuri. Kwa hiyo kama Yanga atafanya vizuri kwenye kombe hili, basi huenda tukashuhudia haya mafanikio ambayo nimeyataja, ikiwa ni moja kati ya mafanikio ambayo Yanga wanaweza kuyapata. Thamani ya kihistoria, kombe la klabu bingwa Afrika ni heshima kubwa kwa klabu na mashabiki wake. Vilabu vinavyoshinda kombe hili mara kwa mara hujijengea umaarufu kwa kudumu na heshima katika historia ya soka Afrika. Bwana, klabu kama Al Ahly ya Misri, mabingwa mara 11, na Wydad Casablanca ya Morocco bana zimetambuliwa kama nguvu kubwa barani Afrika baada ya kupata mafanikio yao katika michuano hii. Kwa hiyo ni moja kati ya vilabu ambavyo kwanza vinafahamika ulimwenguni, lakini pia ni moja kati ya vilabu ambavyo hata vilabu vya Ulaya vimekuwa vikiziogopa sana klabu za Al Ahly pamoja na Wydad Casablanca kutokana na mafanikio makubwa ambayo wameyapata kwenye michuano hiyo. Changamoto za kuongeza thamani zaidi bwana, miundombinu, thamani ya mashindano inaweza kuongezeka zaidi ikiwa viwanja bora na teknolojia kama VAR zitatumika katika hatua zote za mashindano. Lakini unaambiwa haki za matangazo, kuboresha mikataba ya matangazo ya television ili kuongeza mapato kwa CAF na klabu shiriki. Udhamini wa kiwango cha juu kunawavutia pia wadhamini wakubwa wa kimataifa ili kuongeza zawadi za fedha na thamani ya jumla ya mashindano. Bwana, kwa sasa thamani ya kombe la klabu bingwa Afrika inaendelea kuongezeka na imefikia kiwango kikubwa kutokana na zawadi za fedha, umaarufu wa mashindano pia na fursa za kimataifa zinatolewa kwa klabu zinazoshiriki na kushinda kwa kuongeza uwekezaji wa kimkakati. Michuano hii inaweza kuwa mojawapo ya michuano yenye hadhi kubwa zaidi ulimwenguni. Kwa hiyo nimeona nikupitishe kwenye Kulifahamu kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, lakini tuwatazame pia Yanga ambao ndio wanashiriki michuano hii. Tunafahamu mwanzo wa ushiriki wa vilabu kutoka Tanzania vilikuwa vilabu vinne. Sasa Simba na Yanga ndivyo ambavyo vimesalia, na tumeona jitihada kubwa ambazo zimeendelea kufanyika kwa uongozi wa vilabu hivi. Wekundu wa Msimbazi Simba ukiwatazama kwenye kundi lao nafasi ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali ni kubwa mara baada ya kujikusanyia pointi 9 kwenye kundi lao, wakati Yanga wao wakiwa na pointi 4, lakini bado ukilitazama kundi Yanga wana nafasi pia kubwa ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali kama watazichanga karata zao vizuri. Kwa hiyo endapo Yanga watapata mafanikio ambayo nimeyataja hapa, basi tunaweza kuyaitazama Yanga kama klabu kubwa ulimwenguni, lakini ikiwa ni klabu ya kuogopwa mara baada ya kufanya vizuri. Kwa hiyo hiki ambacho nimekuletea kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika, tutakuja pia na rekodi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambao kwa sasa wao tayari wameshakwisha kuwasili huko nchini Angola kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Bravos, mchezo ambao pengine kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji alama moja ama alama tatu ili kuweza kukata tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki kombe la.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.